Mazao ya baharini tunayo mengi kama vile mazao yote ambayo yanapatikana, samaki, lakini pia na mwani ambao sasa hivi unalimwa karibu pwani yote ya bahari. Sekta ya utalii imeimarika sana na uvuvi tunaendelea kuimarisha. Ni imani yangu kuwa fursa hizo zitakuwa zimetumika vizuri katika kipindi hiki katika kukuza biashara ambazo tunazifanya kwenye maeneo yetu, na bila shaka matokeo ya juhudi hizi za kutumia kutangaza rasilimali hizi, makampuni mengi yatakuja kuwekeza Tanzania kwa sababu rasilimali zipo. Na jingine ambalo tumelitangaza sana safari hii ni kwamba kwa wawekezaji wote wanaokuja nchini wasiwe na mashaka juu ya wafanyakazi. Tuna Watanzania wanaajirika. La pili, TanTrade, endeleeni kuongeza juhudi za kutafuta masoko ya ndani na nje ili hawa wajasiriamali, ili haya makampuni yanayokula kuleta bidhaa yao hapa wapate majibu kwamba bidhaa hii tumeshapata soko nchi A, bidhaa hii tumepata masoko nchi B. Lengo letu kama nchi ni kupata fedha za kigeni zaidi na kuwezesha nchi yetu kuwa sehemu, kuwa mfano kwa nchi jirani ambazo pia zenyewe tunashirikiana nazo kufanya biashara. Lakini pia zishirikisheni nchi jirani ambazo zimepata mafanikio kwenye maonyesho ya biashara kama Afrika Kusini, lakini pia Malawi.
Maonyesho haya mwaka huu yamekuwa ni outstanding performance, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nchi takribani 22 zimeweza kushiriki, ambao hapo kama kampuni mbalimbali yale ya ndani na mengine kutoka nje. Makampuni ya ndani takribani yamepata makampuni 3,020 na yale ya nje makampuni 394. Jumla ya makampuni 4,064 yameongezeka, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ili mwaka jana, mwaka huu tumevunja rekodi.
Kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS umebaini maonyesho haya ya 49 yameleta mafanikio makubwa ya kuongezeka kwa mauzo ya papo kwa papo kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 3.65 kwa mwaka 24 hadi kufikia bilioni 7.06 kwa mwaka huu hadi jana mchana, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 194. Kwa upande wa oda na miadi, wafanyabiashara wote walioshiriki, zaidi ya asilimia 40.6 ya washiriki wameweza kupata miadi ya kibiashara ambayo kwa wataalamu tunaita oda zenye thamani ya bilioni 44,870 za Kitanzania.
Lakini kwa niaba ya wana Dar es Salaam tunakushukuru kwa kuridhia kuja tena kwetu kwenye mkoa wetu. Ni hivi karibuni tu ulikuwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na hivi leo umerudi. Tunakushukuru na tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kukujalia afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wote ambao wamepata nafasi ya kuja kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, tunaomba tupelekee shukrani na dhamira yetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya kusema asante sana. Maonyesho haya yameendelea kufana kuzidi hata ya mwaka jana. Naomba tujipigie makofi sana kwa faraja hii ambayo tumeipata kama wana Dar es Salaam na wote ambao tumepata nafasi. Tunatumia nafasi hii kumshukuru na kumpongeza waziri wetu wa viwanda na biashara. Toka kabla ya maandalio, baada ya maandalio, hata hivi leo ameendelea kuwa pamoja na sisi. Lakini kwa niaba ya wana Dar es Salaam tunaendelea kushukuru sana. Maonyesho haya yametupa forum muhimu sana kwetu sisi kama Dar es Salaam, kama sehemu ya kukuza biashara, sehemu ya kukuza uwekezaji, lakini sehemu ya kuimarisha viwanda. Hivyo tunakuhakikishia wana Dar es Salaam na wote ambao tumepata nafasi hii, maonyesho haya hayatatuacha bure. Mwakani tutafanya zaidi kuliko mwaka huu.